Somo ambalo nataka kuliapply kwako usiku huu linasema wengi wamesababisha dunia kupigwa na laana kwa kukiondoa kizazi kwa maneno bila kujua, wakifikiri wanawapenda watoto wao. Ezekieli anaendelea kusema, anasema walifikiri wanafanya jambo la kukuhurumia, lakini hakuna hata moja ya jambo walilokuhurumia, bali walikurudisha kwenye laana ya asili. Wacha niondoke kwa Ezekieli niendelee huku. Anasema tumekuwa yatima, tumeachwa, manake tumekaa mbali na Mungu. Hata tunaposali kanisa ni bibi harusi, limekuwa kama mke ambaye amefiwa na mume. Kwa hiyo kanisa limebaki halina Mungu, limebaki na maneno. Kanisa limebaki na masengenyo, limebaki na masimango, limebaki na hila. Hakuna mtu anayependa huduma ya mwingine ipenye. Hakuna mwingine anapenda mwingine aonekane anaomba sana. Kwa nini? Kwa sababu kanisa limebaki kama mwanamke aliyefiwa na mume wake. Anasema watufuatao wa juu ya shingo zetu, tumechoka tusipate raha yoyote. Hawa watu hawana raha, wanamwabudu Mungu lakini hawana raha. Hebu fikiri kidogo, ni dhambi gani wamefanya hawa watu? Wanaomboleza kwenye kitabu cha Maombolezo. Nitakuonesha hawa watu hawana dhambi yoyote, lakini ni nini kinawatesa? Nitakuonesha mbele kidogo. Anasema tumewapa hao wa Misri mkono na Waashuri nao ili tushibe chakula. Yaani Waashuru ndio wametawala mji. Tumeamua kuwapa mkono wa shirika, tumeamua kuwa watumwa kwao, tumeamua kuwafanyia kazi ili angalau tupate chakula. Lakini kwenye nchi yao wenyewe, kwenye nchi yao wenyewe, kwenye nchi yao wenyewe wanasema wanakula. Kwenye mstari wa 4 anasema tunakunywa maji yetu kwa fedha, kuni zetu wenyewe tunanunua. Yaani vitu vya kwao wanakunywa, maji wanakunywa kwa fedha, vitu vya kwao wanavinunua kwa fedha. Lakini ukisoma mstari wa 7 sasa, anasema baba zetu walitenda dhambi, hata sasa hawako, nasi tumeyachukua maovu yao. Baba zetu walitenda dhambi na sasa hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao. Je, unajua kuwa umechukua maovu ya baba zako? Kwenu kukoje? Kwa sababu kila unapofikiri namna ya mahali unakoenda, fikiri namna ya mahali ulikotoka. Kwenu kukoje? Unataka kufanikiwa, kwenu kukoje? Kipo kitabu cha ukoo kwenye Biblia. Ukisoma ile Mathayo sura ya kwanza, kitabu cha ukoo kinaeleza fulani akamzaa fulani, fulani akamzaa fulani. Ukisoma kile kitabu unaona watu wote walikuwa wanapitia wakati mwingine changamoto za aina moja, mpaka Yesu anakuja anazaliwa, zile changamoto ndio zinaondoka. Kwa hiyo kile kitabu cha ukoo kilikuwa kina maana. Inawezekana hata wewe kuna mahali kitabu cha ukoo wako kilikabidhiwa huko. Kwa hiyo baada ya kukabidhiwa, wale wazee wa kizazi cha 4 kilichopita wakakabidhi kile kitabu, alafu wakasema, wazee wetu tunaomba wajukuu zetu muwalinde, muwatunze, muwachunge popote watakapokuwepo. Kwa hiyo kuna wakati upo Marekani na unafikiri kwamba uko salama. Ni kweli fedha unapata, unakula vizuri, unaishi vizuri, lakini kuna mahali mizimu inakusubiri kwamba kuna mpaka mmewekewa, kwamba huo mpaka hamruhusiwi kuuvuka. Lakini leo ninataka nikwambie kwa neno hili la kinabii, kwa neno hili litokalo kwenye kinywa cha Mungu kupitia mtumishi wake, unaenda kuvuka mpaka ambao wengine hawajawahi kuvuka. Unaenda kupenya mahali ambapo wengine hawajawahi kupenya katika jina la Yesu. Kwa hiyo kuna mambo yalishikilia watu ambayo hawakutengwa nayo. Anasema baba zetu walitenda dhambi. Dhambi ni nini? Dhambi ni uasi. Na uasi ni nini?
Uasi ni kutokutii yale ambayo Mungu anakuelekeza. Kutokutii, kutokutii. Na kutokutii ni kutokuzingatia yale Mungu anakuelekeza. Uasi ni kutokutii yale Mungu anakuelekeza, na kutokutii ni kutokuzingatia yale Mungu anayotaka uyafanye. Kwa hiyo ni hali ya kukataa kutumikia, ndio uasi ama kutokutii. Hivi vitu ndani yake vinazaa kifo, vinazaa kifo, vinazaa kifo. Dhambi inazaa kifo, inazaa kifo. Kwa hiyo unaona, kwa maovu ya baba zao yamewafanya waishi kwenye tabu, waishi kwenye shida, wasione raha. Wanasema hatuoni raha. Kumbe baba zao walitenda dhambi na sasa hawako. Je, ni nani akwambie mambo kama haya, kwamba baba yako alifanya dhambi na sasa hayupo, na wewe umeyachukua maovu ya baba yako? Je, unafahamu hilo? Au unajiona uko salama kwa sababu baba yako pengine ameokoka, baba yako pengine ni mchungaji, baba yako pengine ni mzee wa kanisa, baba yako pengine ni nabii? Unapitia, unajua ukoo wako ulikuwa aje? Ni muhimu kujifunza na ni muhimu kuomba na kuomba Mungu akuelekeze namna ya kuishi na namna ya kufahamu ulikotoka na unakoelekea. Ulikotoka na unakoelekea. Cheki. Unaona sasa hivi vijana wengi wanakufa na wazee wanabaki. Kwa hiyo kile kizazi chenye nguvu kinaondoka, kinabaki kizazi kisicho na nguvu ila kina hekima. Wazee wa hekima wanabaki, lakini ile hekima wanampa nani? Walitakiwa kumpa mwenye nguvu ili kuweza kuifanya nchi iwe very powerful. Ndio maana nimekwambia single mothers, nataka kusema na wanawake kwa dakika hizi, single mothers, wewe mama unayetamba uko single, umemlea mtoto wako, chunga sana na kumwombea huyo mtoto asiishi chini ya laana, kwa sababu hujui baba yake anatamka nini. Wacha nikwambie ukweli, hakuna mwanamke duniani hata mmoja mwenye kinywa chenye baraka kwa uzao, kwa mtoto, hayupo. Mara nyingi napenda kusema hakuna mwanamke duniani anayezaa. Mwanamke anazalishwa, mwanamke anajifungua, lakini mwanaume ndiye anayezaa. Ndio maana Biblia inasema Ibrahim akamzaa Isaka kwa Sara. Watoto wanabaki kwenye uzao wa mwanaume. Ndio maana Biblia ikasema ili shetani apigwe, kusiwepo na ukoo ambao utafuatilia, ilibidi Yesu aje azaliwe, ambaye ni ukoo, ni uzao wa mwanamke, mtoto wa Mungu mwenyewe. Je, shetani atafuatilia kwa Mungu? Ataifuatilia asili ya Mungu? Haiwezekani, haiwezekani. Kwa hiyo shetani anaangalia, anacheza na vijana, anacheza na vijana kuwapoteza kwenye laini kupitia mama zao. Kwa hiyo mama, usipokuwa makini kumwombea mtoto wako, utakuta anapotea kwa wewe kuto kujua na kuto kumtenga na roho zinazofuatilia. Hata kama baba yake alimtelekeza, wewe huwezi kumbariki huyo mtoto, huwezi kumtamkia baraka na ikakua mpaka baba yake atamke baraka. Kwa hiyo kuna mambo mengine yamemfunga huyo mtoto kwa sababu hana baraka ya baba yake. Kama hana baraka ya baba yake, tafuta ufunuo mwingine kwa Mungu na akusaidie. Kwa hiyo nataka kusema kizazi cha vijana wenye nguvu kinaondoka, wanabaki wazee.
Na ikifika wakati nao wanaondoka. Kwa hiyo watazaliwa vijana wengine watakosa busara ya wazee, na kwa sababu hiyo watajikuta mambo hayaendi. Kwa nini? Kwa sababu ya kizazi. Wazee wetu walitenda dhambi na sasa hawapo, na sisi tunayachukua maovu yao. Unajua, kama hautakufa rohoni, utabaki hai hata katika mwili. Hautakufa hata katika mwili. Mbinguni hakuna anayejua dunia ina mateso, hayupo. Isipokuwa Yesu peke yake ndiye anajua dunia iko na mateso, dunia iko na tabu, dunia iko na shida, dunia iko na masimango mengi, kwa sababu Yesu aliyaishi mateso. Yesu alibeba siri ya wanaokufa, na ndio maana alikufa na akakubali kifo. Yesu alikufa kwa sababu alibeba asili ya mwanadamu, na asili ya mwanadamu ina tabia ya kupitisha mateso. Hiyo ndio asili ya mwanadamu, ina tabia ya kupitisha mateso kwa mtu. Kwa hiyo Yesu alibeba asili ya mwanadamu ambayo ni ya kupitisha mateso. Mungu wa mbinguni akubariki kwa haya machache. Wacha niishie hapo. Kesho tutaendelea kwa kipengele kingine. Tutaendelea kutokea hapo hapo tulipoishia. Wacha niombe na wewe, kisha sisi tuendelee na maombi ya usiku pamoja na familia, kisha tukalale. Nikutakie na usiku mwema, lakini nipigie simu muda wowote kwa namba 0789 46 36 88 na 0615 90 78 87, 0789 46 36 88 na 0615 90 78 87. Mungu akuinue. Wacha niombe kwa ajili yako. Baba Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya mtu huyu. Asante kwa neema yako, asante kwa uweza wako na nguvu zako. Kwa mkono huu ukaguse maisha ya mtu huyu, ukaguse biashara yake, ukaguse kila kitu anachokifanya, ukawe uponyaji kwenye ndoa, ukawe uponyaji kwenye biashara, ukamtoe na maangamizi ya adui katika jina la Yesu Kristo. Ninabariki familia ya mtu huyu, ninabariki kazi ya mtu huyu, ninabariki biashara yake, ninabariki sehemu yoyote anayopatia kipato chake, ninabariki kwa jina la Yesu. E Mungu, ninaomba neema na ukombozi juu ya mtu huyu katika jina la Yesu Kristo. Kwa maombi haya machache Bwana, ninamtakia usiku mwema, usiku mololo katika jina la Yesu Kristo. Akaote ndoto njema, ndoto za mafanikio, ndoto za amani, akaamke salama siku ya kesho tena. Mungu, tutakapokutana awe salama na awe na ushuhuda katika jina la Yesu Kristo. Na kushukuru Mungu aliye hai. Mungu akubariki. Shalom, shalom.